بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra, tuendelea kuzisoma alama za kiyama kubwa, na leo biidhnillahi taala tuzungumzia nuzulu Isa ibn Maryam alayhi salam, kushuka kwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. قال الله تعالى: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، إلى قوله تعالى: بل رفعه الله إليه. Katika madai wanaodai Mayahudi alaihim la'ainullah ni kuwa wao wajifakhiri kuwa wamemuua Isa alayhi salatu wassalam na kumsulubu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kuambia kwa ule uovu waliokuwa nao, وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kusema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, wala hawakumuua Isa alayhi salatu wassalam wala hawakumsulubu, lakini walifananishiwa mtu, kafananishwa na Isa, wakadhania wamempata Isa alayhi salatu wassalam. Ama Isa habari zake ni vipi? Allah asema bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah akamnyanyua kwake yeye. Na hii ni katika dalili ya kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Wal ahadithu fi dhalika mutawatira, na hadith zilizokuja kutaja kuhusu kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam akhir zaman ni ahadith sahiha mutawatira. ومر معنا قريبا ما رواه مسلم في صحيحه أن عيسى عليه السلام ينزل والناس يسوون الصفوف لصلاة الصبح وبعدها يذهبون لقتال الدجال. Tutangulia kutaja huko nyuma hadithi katika sahih Muslim kuwa Isa alayhi salatu wassalam atakapokuwa siku hiyo yashuka, atashuka katika wakati wa salati al-fajr, na Waislamu wakati huo wakiwa chini ya uongozi wa Al-Mahdi ambaye pia tushamzungumzia huko nyuma, watakuwa wameweka safu zao za swala tayari, wataka kuswali swala ya alfajiri nyuma ya Al-Mahdi Muhammad ibn Abdullah ambaye ndio atakuwa kiongozi wa Uislamu wakati huo. Atakaposhuka Isa alayhi salatu wassalam, Al-Mahdi atataka kumpisha ili awasalishe salatu al-fajr, tamzuia takruma lihadhihi al-umma, kuwa wao kwa wao ndio wataswalishana, istaswalisha ataswali nyuma yake. Watakapomaliza kuswali salatu al-fajri kwa jamaa, وبعدها يذهبون لقتال الدجال. Hapo watakuwa wamejiandaa kabisa kwa ajili ya kwenda kupambana na ad-Dajjal na jeshi lake. Na jeshi lake liko na Mayahudi. Fayaqudu Isa jaysh al-muslimin. Isa alayhi salatu wassalam hapa ndio atashika hatamu za uongozi wa kuliongoza jeshi la Waislamu akiwa yeye yuko mbele. Wayaktulu ad-Dajjal, na atamuua ad-Dajjal. Na ili tulitaja tulipokuwa tumzungumzia Dajjal, na kuwa Dajjal atakapomwona Isa atakuwa yuayayuka kama chumvi inavyoyayuka ikitiwa ndani ya maji, lakini Isa atamdunga kwa mkuki awaonyeshe watu damu yake kuwa mmemuua, sababu alikuwa yuadai uungu. وهذا أول عمل يقوم به. Kazi ya kwanza atakayoifanya Isa alayhi salatu wassalam ni kumuua Dajjal na kulishinda jeshi lake. ثم ثاني عمل هو الدعاء على يأجوج ومأجوج فيستجيب الله له ويصبحون موتى. Baada ya kumuua Dajjal na kulishinda jeshi la Dajjal, Allah atamletea wahi Isa kuwa nimetoa waja wangu, akhrajtu ibadan li, nimetoa waja katika waja wangu, la yadani li ahadin, hakuna mtu yeyote ana nguvu ya kuweza kusimama mbele yao. Dajjal imeweza kupigana naye, lakini hawa hamuwawezi. Atamwamrisha Isa aende na Waislamu wapi? Ila Tur. Fa ahriz ibadi ila Tur. Kwa Isa atakimbia na wale waumini kwenda Tur. Muoga si muoga, kwa sababu sharti la jihad la qudra hapa hakuna, hawawezi. Na huyu ni mtume wa Allah. Hili jambo wengi katika hawa khawarij hawalielewi, kuwa katika masharti ya jihad fi sabilillah ni alqudra. Huwezi kusimama wewe wabeba mawe na mtu kule na bunduki, hana kazi yeye, atakuwa mara moja. Hatuendi jihadi kwa sababu ya kufa tu, twenda kufa bwana, twenda kuinusuru dini ya Allah. Sasa tukifa sote dini ya Allah itanusuriwa vipi? Hizi akili ziko wapi? Ikiwa imetokea mtu ameuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila kubwa Allah amempa shahada. Lakini hatuende tukalaza shingo zetu, hatutindeni tufe mashahidi. Nani alikwambia jihadi hiyo? Hakuna kitu kama hicho. Waumini wenda katika jihad fi sabilillah, malengo nini? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Sasa vipi neno la Allah litakuwa juu wakati watu wote wauawa tu? Wewe enda wauawa tu, mufe mufe nyote, mufe tu nyinyi. Hii akili ya kikhariji. Kwa ikiwa watu hawana uwezo, hawana nguvu ya kuweza kupambana na maadui, Allah hajawakalifisha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Si ushujaa, ni tahawur. Unajua tahawur? Kuna shajaa na tahawur. Tahawur ni mtu kujiingiza kijinga kijinga, yani wajua wazi hakika mimi pale nenda kufa, kisha jitia ndani. Sasa huu ni ujinga huu. Huu si ushujaa. Ushujaa ni mtu yuenda yuwapambana pale, ajua nitatoka salama pale. Ikitokea kuwa nimeuawa, basi ilikuwa nishaandikiwa hiyo hivyo. Umeona? Almuhimu, Allah atamwamrisha Isa aondoke na waja wake ni waumini, aende na waja wa Allah wapi? Juu ya Jabal Tur, akimbie. Yajuj wa Majuj waja huko, tutakuja kuwasoma watu hatari sana. Baada ya hii tuwasoma wao kesho inshallah. Yajuj wa Majuj ni wengi, ni wengi sana, Kiasi cha kuwa watakuwa wakitembea kuna kidimbwi cha maji mbele huku, wale wa nyuma wakiona, wakifika washakunwa, wale wa mbele washakimaliza. Si kuwa mijitu mikubwa, ni watu tu kama binadamu wa kawaida, ni binadamu. Hawa nyuma watasema hapa si tulipita sisi, mimi nilikuwa naona kidimbwi cha maji hapa, ambia wenzetu washamaliza. Sasa fikiria idadi yao ni wangapi? Wengi hao, wengi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja ba'thun nar, ambao Adam ataambiwa toa katika kizazi chako watu wa motoni, atasema ma ba'thun nar ya rabbi, ma ba'thun nar, au watu wa motoni ni nani? Akaambiwa fi kulli alfin 999, katika kila alfu watu 999 waenda motoni, mmoja tuenda peponi. Masahaba wakahofu sana, ya Rasulullah, ikiwa hali itakuwa hivyo siku ya kiyama kutakuwaje? Hapa Mtume sallam asema yusbihu alwildana shiba, hapa ndiyo mtoto, ikiwa kuna mtoto atamea mvi siku hiyo. Akishasikia maneno haya Mtume sallam akamwambia msihofu, wengi katika hao watakuwa Yajuj wa Majuj. Sasa fikiria idadi yao itakuwa ni ngapi? Wengi katika hao watajazwa idadi na Yajuj wa Majuj, wengi sana. Kwa hakuna anayeweza kusimama. Hata ukasema wewe mfano leo, mfano ni leo, sema mimi na sijui kama wadudu hao waje tu, kimaliza huu mwingine afuata, huwezi. Kwa hivyo watakimbia waende wapi? Jabal Tur, wakae kule juu. Tutawezaje kupambana nao hawa? Atawaapiza na kuwaombea. Isa atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize Yajuj wa Majuj. Siku hiyo awaombea, siku ya pili watu wakiamka wamekufa wote. Allah atawatumia vidudu, itakuwa vikiwaingia kwa pua hivi, wafa wote, watakufa Yajuj wa Majuj wote, hakubaki hata mmoja. Taib, sasa kushuka kwenye ardhi tutatembea vipi na wanjaa wantapakaa, maiti zao ziko kila mahali kwanuka. Ataomba tena Allah subhanahu wa ta'ala ataleta aina fulani ya ndege, watakuja kuwabeba na kuwatupa kule watakapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ije mvua isafishe hii ardhi, kisha watu waishi baada ya kuondoka Yajuj wa Majuj katika hali nzuri kabisa, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma thalithu amal huwa tahkimu shari'ati al-Islam والقضاء على المبادئ الضالة والأديان المحرفة. Kazi ya tatu atakayoifanya Isa alayhi salatu wassalam ni kuhukumu sheria ya Uislamu katika ulimwengu na kumaliza kila mfumo wa upotofu na dini iliyopotoshwa katika unasara na Uyahudi. Hakutakuwa na dini isipokuwa dini ya Uislamu peke yake. Na hii ni bishara kubwa kuwa Uislamu utabakia mpaka mwisho wa nini wa ulimwengu. Uislamu utabakia. Vile watakavyofanya maadui, watafanya mengi na vitimbi vingi, lakini Uislamu utabakia vile vile. في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema katika Bukhari na Muslim, والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa ataja alama miongoni mwa alama kubwa zinazoonyesha kukaribia kiyama, وهي نزول عيسى عليه الصلاة والسلام آخر الزمان في هذه الأمة، katika zama za mwisho katika huu umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aapa, yuqsimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam billahi alladhi ruhuhu biyadihi yusarrifuha kayfa yasha. Aapa kwa yule ambaye roho yake iko katika mikono yake, Allah anayepeleka anavyotaka yeye. Na mara nyingi Mtume sallam alikuwa akiapa na kiapo hiki, akipenda kuapa na kiapo, walladhi nafsi biyadihi la yushikanna, aapa kuwa annahu qad iqtaraba nuzulu Isa alayhi salam, Imekaribia mno kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam. Mtu anaweza kusema lini, mbona? Wa kullu ma huwa atin qarib, kila ambacho kiko njiani chaje huwa kiko karibu, hakiko mbali. Usijali. Ikiwa Allah amekupa wewe uhai ukaona hilo jambo, basi umejaliwa kuona. Lakini ikiwa hukuona, ujue wengine wataona. Haya aliyozungumza Mtume sallam, la raiba fihi. Na Isa alayhi salatu wassalam atashuka upande wa Sham katika minara meupe kama alivyotaja Mtume sallam, wadhi'an kaffaihi ala ajnihati malakain, akiwa ameweka mikono yake katika mbao za malaika wawili washuka nayo, kama ilivyo katika riwaya ya Imam Muslim katika sahihi yake. Hakaman adlan, fayahkumu alayhi salam baina an-nasi bil adl, atahukumu alayhi salam baina ya watu kwa uadilifu. Wasayahkumu biahkami ash-shari'ati al-muhammadiyya la nabiyyan birisalatin mustaqillatin wa shari'atin nasikha. Na Isa alayhi salatu wassalam atakuja kuhukumu kwa sheria ya Mtume Muhammad sallam, si eti atakuja na sheria mpya. Na hapa ndiyo mtu aweza kuja na shubha akakwambia, lakini Mtume sallam asema la nabiyya ba'di, hakuna mtume atakayetumilizwa baada yangu, kwa hivyo Isa atashuka, si nabii yule? Nabii. Lakini Isa alitumilizwa kabla ya Mtume Muhammad sallam, hatumilizwi sasa, tayari ni nabii katika mitume wa Allah, ni rasul. Kwa sio kuwa ati ni mtume mpya yuwatumwa. Na akija atakuja na kuhukumu sheria nani? Na sheria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fayaksiru as-salib ويقتل الخنزير ويضع الحرب أو الجزية فيعيش الناس في رخاء وطيب عيش. ومتوم سلامة بخبار أن عيسى عليه الصلاة والسلام سيكسر الصليب الذي تعظمه النصارى، atavunja misalaba ambao manasara wayaadhimisha. Wayazumuna anna nabiy Allah Isa alayhi salam qad suliba alayhi, wadai kuwa Isa alayhi salatu wassalam mtume wa Allah amesulubiwa katika ule msalaba, na Allah amewakadhibisha Mayahudi katika madai yao haya. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina. Hata hawa manasara wanaosema maneno, wallahi hakuna katika vitabu vyao wanaosema kuwa wamemsulubu Isa alayhi salam. Ukiangalia ni taharifat, na ndio maana utakuta maneno yao yagongana gongana, kwa sababu ni watu wamechomeka mambo ambayo hayamo pale ndani. Na ndio ukisikia ile mijadala ukijadiliana na wale wenye kuifahamu Injili huwa wakorogeka sana. Sasa itakuwaje? Hajui, hana ilmu, ni shaka tu, hana ilmu juu ya ile alikuwa nayo. Na wako ambao wamesilimu baada ya kusoma kuwa katika Qur'ani yazungumza kuwa Isa hakusulubiwa, na ndivyo ilivyo. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah amemuhifadhi kutokana na shari ya Mayahudi. Sasa la ajabu na maajabu hayeshi. Hawa mabwana waitakidi haswa yeye ni Mungu, wengine huitakidi ni mtoto wa Mungu. Waonaje alipokuwa asulubiwa na yeye ni Mungu? Nyinyi mnayesema ni Mungu, Mungu anshinda ama anshindwa na wale waliomsulubu? Alikuwa ataka kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu yuafa? Mungu wenu hufa nyinyi, sisi wetu hafi. Hata usingizi haumpati, wala kusinzia pia hakumpati. Sifa zote hizo za upungufu hana. Kwa nini afe kwa ajili ya kuwasamehe wakati yeye ndio yuwasamehe? Kwa nini aende akajiue Mungu wenu na yeye ndio mwenye kusamehe madhambi? Si atawasamehe tu basi, mmeamua na wasamehe.
Haya, muonaje na wale waliomsulubu waliwasamehe? Maana si ankufa kwa ajili yao. Wale Mayahudi ambao nyinyi mwasema walimsulubu, waliomshinda Mungu wenu mnayemuitakidi ni Mungu, pia aliwasamehe. Watu dini yao bwana, hata akili timamu haikubali. Haya maswali na kuna mengi. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ana mashairi mazuri ya maswali awauliza ubadu salib. Hakuna swali moja alilitaja pale lajibika, wallahi hajibiki hata moja. Auliza, je, ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi, maswali kama haya. Ikiwa yule ni Mungu, basi Mungu gani huyo ashindwa na watu mpaka ashikwa sulubiwe, tena afe siku tatu? Alivyokufa siku tatu ilikuwa nani akipeleka ulimwengu? Kisha akafufuka, aliyemfufua nani? Mbona dini yenu ya gongana gongana namna hii? Hukai chini ukafikiria ukaona hili halitoki kwa yule aliyetuumba. Isa alayhi salatu wassalam Rasulullah, ni mtume katika mitume wa Allah, alizaliwa kimiujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musiwe kama wale Nasara wafd Najran wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ikiwa wasema Isa si mtoto wa Mungu, mbona hana baba? Wataja katika sababu nuzuli, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Basi anayestahiki kuwa Mungu katika fikra yenu nyinyi, ikiwa ni hivyo, angelikuwa nani? Ni Adam. Mbona hamsemi Adam alikuwa Mungu ama alikuwa mtoto wa Mungu? Hana baba, hana mama, hana Hawa mama yetu, hana baba, hana mama. Mbona hawa wasiwe miungu, wasiwe watoto wa Mungu kwa madai yenu hayo, kama akili yenu wafanye kazi? Lakini ndio dini ya Manasara hiyo. Baada ya kufanya hizi kazi kubwa atakazozifanya, fayaishu an-nasu fi rakha'in wa tibi aishin, watu wataishi katika raha sana, sababu watu watakuwa katika taa wakati huo, katika taa na amali njema ikikithiri, hata maisha ya watu pia yabadilika, ya wasahali. Wallah, Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakimshukuru na kufanya mema atawapa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mpaka itafikia hali mti wa mkunazi, muona majani yake vile madogo, si madogo sio, lakini yatakuwa makubwa miti ile mpaka jani moja litakuwa lafunika kikundi cha watu. Namna ile baraka itakavyotanda katika ulimwengu, baraka. Hakuna tena Mayahudi sasa. Hao wanaotetea tetea Mayahudi katika wenye kujinasibisha na Uislamu kwa mfano, hebu tuonyesheni kitu kimoja Mayahudi wamvumbua kikawafaa wanadamu. Mwajua hawajawahi kuvumbua kitu cha wanadamu, waharibifu tu. Labda atengeze mabomu, atengeze nini, yani uaua tu wa watu wafe huku wafe watu, atengeze virus hivi asumbue ulimwengu mzima, ndio kazi yao hii. Ukiangalia nyuma utakuta kuwa Myahudi yuko pale, si virus gani ulimwengu mzima sasa hivi uenda mbio, wasikia imetengezwa na Netanyahu, jina hilo. Yani hawa ni waovu, kazi yao wao kuharibu tu katika ulimwengu. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza, wayasauna fil ardi fasada. Hakuna khairi yatoka kwa Myahudi, wallahi khairi yao nshari, hakuna khairi yoyote kutoka na wao. Tabu wanaopata ulimwengu mzima, ukiangalia nyuma yake utakuta kuna Myahudi, watu wabaya sana. Na ndio ukaona kuna wengine hata si Waislamu katika historia walikuwa wakiwaua. Kina Bukhtanasar. Nani Bukhtanasar? Ni mtu kafir, si Muislamu, liwaua hawa. Kina Hitler kuna Muislamu yule, lakini basi akawaua wengi kwa sababu ya ule uovu waliokuwa nao. Na Allah awasalitishia watu kama hao kila baada ya muda, sijui sasa nani watasalitishiwa juu yao au malize. Ni watu waovu sana. Kwa wakishaondolewa katika ardhi kidogo, watu wataishi na raha na utulivu.
وعند أبي داود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فيمكث في الأرض 40 سنة ثم يتوفى. Atakaa katika hii ardhi Isa miaka 40 au kumu Waislamu, kisha atafariki. Wayusalli alayhi almuslimun, na Waislamu ndio watakaomswalia na kumzika Isa alayhi salatu wassalam. Hayo ni machache katika yale yanayofungamana na kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, ila kuna hadithi nyingi zaeleza mambo mengi yanayofungamana na kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, na hapa tutagusia tu. Kesho insha Allah taala tutawazungumzia Yajuj wa Majuj, hii mijitu ambayo tumeigusia kidogo hapa, tutawazungumzia hao insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.